Jamani, karibuni sana. Jisikieni kama mko nyumbani. Natumaini nyinyi nyote ndo ambao mliokuja kuomba kazi. Mlipendekeza maombi yenu ya kazi na mmeweza kukubaliwa, ndio maana mmeweza kuambiwa mkusanyike eneo hili hapa. Bwana bwana, kwa karibuni, ila mmekosana kidogo sana na Faza. Faza ameweza kuondoka leo na atakuja baada ya wiki moja. Kikubwa tu muzingatie masharti ya humu ndani. Kuna masharti kama ambapo unavyoona kuna sofa lile pale. Limeweza kuambiwa kwamba lile sofa haruhusiwi mtu yoyote kukaa pasipo na ruhusa ya mwenyewe baba. Pia ameweza kusema itakapofika saa 3:30 maeneo haya ya sebuleni hapa asiweze kuwa. Na chengine, bibi wewe chumba chako kiapa, na nyinyi wanaume wote chumba chenu kipo huku.
Eti baba, chumba kimoja tunalala wote.
Chumba kimoja.
Hatari.
Ngoja angalia nani umri huu, si mzee huyu ndugu yangu.
Eti
Yaani alichosema ndio hicho. Chumba kimoja. Pia chumba kinachomwa humo ndani.
Si masharti. Sisi kuja kuomba kazi.
Pia kuna swala lingine la kelele. Swala la kelele nyumba hii hairuhusiwi. Utakapopiga kelele kubwa, kitakacho kutokea utajua mwenyewe. Usije kusema sijui kimetokea hiki na hiki. Mimi sitohusika kwenye swala hilo.
Hata kama movie jaisha.
Na imani mmenielewa
Labda mimi cha kusema ndugu zangu, kaka, dada, baba, huyu najua nimesoma naye. Sisi wote tumekuja kutafuta kazi na hatujuani, tumekuja kujuana ndani ya hii nyumba, ndio?
kabisa.
Nilikuwa naomba tuwe tuna ushirikiano, tupendane, kukiwa na tatizo tusaidiane. Lakini nilichokuwa naomba ndugu zangu, babu huyu nilisoma naye, au hapo marafiki zetu wawili, tupendane, tuwe na kitu hiki kimoja, tusigombane kwa sababu kila mtu ametoka sehemu tofauti tofauti, na kama tutakuwa tumekosea, basi naamini wewe mzee wangu, umri umeenda, utatusaidia sana, si ndio?
kimoja.
Ndio kabisa. Na imani tumeelewana. Basi ningeomba wanaume twendeni huko mkaonyeshe chumba chenu.
Sasa baba, samahani. Kwa sababu sisi tumekutana hapa. Kwa hiyo mimi nataka kwamba tutambuane kwa sababu kila mtu katoka maeneo ya kwake, maeneo yake, si ndio? Kwa nihitaji kwamba tutambuane kwa sababu hapa tushakuwa kama ni ndugu, tumekuja kuomba kazi. We baba unaitwa nani? Na unatokea wapi?
Mimi naitwa Gervas Kaka G.
Kaka G.
Unatokea wapi?
Natokea Dar es Salaam.
Mimi naitwa Abduli, natokea Nchukwi. Nchukwi po huko pwani huko.
Na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Mzee Madiba. Mimi naitwa Mzee Madiba, natokea Bagamoyo. Sisi wazee wa Bagamoyo bale.
Mimi naitwa Tomu. Natokea huko Kibiti.
Mimi naitwa Yokote. Chochote unachokitupa mimi naokota. Mimi tokea huko Lumiziande mwapochimbia miogo. Sio mimi nimependeza nguo kama hizi kwa nini? Yokote kapendeza, hizi nguo ni miazima.
Ningeomba wanaume twendeni kwenye chumba chenu mkaonyesheni.
Unaniita wapi?
Njoo tuelekee mara moja mzee wangu.
Saa hizi saa ngapi? Saa hizi mwisho tumeambiwa saa 3:30, 3:30 hapa kukaa hapa na hakuna kelele.
Unaogopa nini?
Unaogopa nini?
Chama katari vilopolopo. Na unataka uwe kama vipi nini sasa unaogopa nini?
Mbona umekaa tena hapa masharti ushasahau? Si mambo usikae kwenye kochi.
Masheti gani bwana, masheti yao magumu.
Tukakae kule. Twende kule, twende tukakae kule.
Twende.
Twende tukakae.
Sasa rafiki yangu mzee Madiba, mimi nimekuita ile mbona una busara. Wale walikuwa mule ndani wale siwaelewi. Ule mmoja sijui mfugaji, sijui mchungaji. Kama ule kaka G kilopolopo kichizi. Yule sister siwezi nikakaa naye chini sasa nikaongea naye. Sasa hivi mzee, yale maneno aliongea yule jamaa kwenye kikao mwanzo, umeelewa vizuri kabisa.
Mimi nimeelewa.
Umeelewa?
Mimi zile sheria siziwezi. Sijui kama nitatoboa hizo siku 7 zao waliosema. Sheria ngumu, tuishi kama watoto wadogo. Afu si ukiangalia tayari tushakuwa watu wazima.
Sikiliza ndugu yangu nikwambie. Mimi siwezi kuvunja masharti hapa. Tumeshaambiwa hapa kwamba kuna masharti ya hakuna kukaa kwenye kochi, wewe unakaa. Hakuna kupiga kelele na mwisho saa 3:30 hapa kila mtu amekwenda kulala. Unakuja kuniamsha saa hizi mzee kama mimi, unakuja kuniambia habari za kupumbavu eti tuvunje masharti hapa. Eh? Hivi unajitambua kweli wewe? Mimi siwezi, sivunji masharti. Sawa? Huko tulikotoka tumeacha familia zetu. Sawa? Sasa lazima tufuate masharti hapa.
Ndio.
Ukisema unayapinga masharti hapa utapata kazi ndugu yangu.
Sasa masharti yenyewe magumu, tukae kama watoto wadogo. Tukae humu ndani midume mizima siku 7. Tusifanye mambo yote saa 3:30 tulale mzee.
Tuna shida sisi, lazima tufuatilie.
Huyu mzee yenyewe naye kumbe jau huyu.
Kwa sababu mimi kuvunja masharti hapa siwezi. Mimi nimekuja kutafuta kazi nakwambia. Kuvunja masharti hapa mimi siwezi.
Ah, bwana ningemchukua hata kakaji.
Uliambiwa usikae kwenye kochi, wewe unakaa. Hivi kweli tutapata kazi kweli hapa?
Yaani bwana hata kakaji wenyewe naye kumbe chenga kabisa mzee. Ngoja niende zangu bwana.
Mimi siwezi, mimi sitaki. Mimi nimekuja kutafuta kazi hapa. Nyinyi wewe kijana vipi? Unataka kuniharibia hata mipango yangu hapa mzee mzima, kama unaniamsha sasa hivi usiku na masharti hapo ushaambiwa hakuna kupiga kelele hapa, hakuna kukaa kwenye. Unatia mambo ya kijinga. Mimi siwezi, nimekuja kutafuta kazi. Kabisa naongea hivi.
Okay, Tommy umesema unatokea Kibiti. Kibiti sehemu gani?
Ah, yaani unataka ujue Kibiti sehemu gani au unataka unapokaa mimi? Maana Kibiti kubwa.
Yaani huo mtaa ukinitajia au sehemu unaokaa itakuwa vizuri zaidi.
Mtaa. Na uzuri, maana mtaa nayekaa mimi, yaani pale mimi ni maarufu kupita hata mwenyekiti yani. Yani paka nyumba zenyewe tu ukifika hata kama ukaenda kugonga nyumba hakuna mtu. Ukiniulizia mimi unanipata.
Mtaa gani huo?
Kuna mtaa mmoja unaitwa mtaa Mafukefuke.
Mafukefuke. Kule karibu na bwawa.
Za asubuhi jamani.
Ehe.
Safi.
Wewe umeziona?
Mmeamkaje?
Kichwa chini miguu juu.
Wale wako shamba wakulima.
Ndio. Kachukua jembe uje kutulima.
Tajua wewe.
Sasa umemwona yule kaji yule? Ashaanza mambo yake. Kivuruge yule bwana ule. Tangu tunasoma shule mambo yake ndio yale yale hajaacha. Pale tumeambiwa ndani masharti hatutaki kufanyaje? Kuwa na mahusiano, si ndio?
Sasa pale una mahusiano pale. Basi wamekaa tu kama tulivyokaa mimi naye, kwa mimi naye tuna mahusiano.
Unamjua ule jinsi ya mbili tofauti kaka G. Utakuja kuniambia. Utaniambia mwenyewe duli kweli.
Kwa unaambia brother apoi.
Aya anogi.
Wakishua nini?
Aya sio akishua anogi, ni waovyo.
Poa, ngoja tuone.
Utaniambia.
Hivi umesema jina unaitwa nani?
Naitwa Yokote.
Ah, Yokote, nilisahau. Sasa Yokote, sisi wote tumekuja na lengo hili moja. Unielewa, wote tumekuja kuomba kazi, tumeambiwa tutakaa hapa ndani ya siku 7, baada ya hapo tutaondoka. Lakini kusema ukweli, siwezi kukaa na donda ndugu. Yaani siwezi nikaumia na kifua muda mrefu wakati jana tu nilipokuona kuna vitu fulani hivi nikaviona kutoka kwako. Na niwe nisiwe msiri. Yaani hapo unaponiona mimi sijaoa.
So
Sasa hapo nilikuwa namaanisha yani mimi na wewe tuwe kitu hichi kimoja. Mimi tukishapata kazi, mimi nakuwa baba, wewe unakuwa mama. Yaani nataka mimi na wewe tuwe mke na mume.
sawa, nimekuelewa. Ila jibu lako nitakupa jioni.
Jioni tena. Kwani usinijibu tu sasa hivi? Wale wenzangu wote washaoa. Umeona wale wawili, kila mtu ana mke wake pale. Mimi peke yangu ndo single. Wewe nipe tu jibu sasa hivi ili jioni tuanzishe shughuli nyingine.
Nitakupa jioni na maana yangu. Usipagawe basi, nitakupa jioni.